Karibu Tuzo Online.
Karibu sana, tutazame uchambuzi wa George Ambangile baada ya mchezo wa hii leo ambao umewakutanisha Simba dhidi ya KMC. Ambangile anasema kwa uwiano wa dakika 90 nafikiri sare ni matokeo fair kwa timu zote mbili. Timu zote zilifanya makosa makubwa katika safu zao za ulinzi kiasi kwamba nisingeshangaa kuona idadi kubwa ya magoli kufungwa zaidi ya haya manne. KMC walianza na shape ya 442 Diamond au 41212 kwamba Majogoro kwenye namba 6 mbele yake kushoto na kulia na Nziga na Mvuyekure huku Awesu akicheza nyuma ya George na Darueshi. Wale washambuliaji wawili wa mbele walikuwa wa aina tunaita split strikers. Hawakuwa ndani sana bali walikuwa wanatoka pembeni na kwenda kushambulia ndani. Walitarget zaidi fullbacks wa Simba. Bila mpira KMC walikuwa na 451 kubana zaidi eneo la katikati ya uwanja. Walikubali kuwaachia Inonga na Ouattara kuwa na mpira, lakini hawakuwapa option ya kupiga pasi ya ndani au pembeni bali kupiga juu tu. Simba wenyewe walikuwa na shape ya 4231, Kanute na Kapama kwenye viungo wawili wa chini na Chama Junior kwenye namba 10. Shida ya mfumo huu ilikuwa hao viungo wawili wa chini. Kwa nini? Ili namba 10 yoyote yule duniani acheze vizuri, anahitaji viungo wa chini yake wawe na uwezo wa kumiliki mchezo na pia uwezo wa kupiga pasi za mbele, ili yeye Chama apokee mpira nyuma ya Majogoro na kuwalisha Sakho, Okrah na Phiri. Lakini matokeo yake Chama ndio alilazimika kushuka zaidi chini kuchukua mpira. Hapo kazi ya Baraka Majogoro ikawa rahisi kulinda eneo la kiungo. Kocha Matola amegoma dhambi ya uongo, kasema sahihi kabisa. Baada ya Simba kufunga goli la kwanza, hawakucheza vizuri katika maeneo yote matatu: ulinzi, kiungo na ushambuliaji. Makosa ya kinafasi, kukosa umakini kwenye umiliki wa mpira na maamuzi yasiyo sahihi katika mita 25 za mwisho. Maana yake ilitoa nafasi kwa KMC kurudi na kujipanga kulinda lango. Note, jambo la kwanza, goli alilofunga Phiri la moto. Jambo la pili, Izra mechi ya leo anapaswa kuisahau haraka sana. Jambo la tatu, Sakho akianza kupunguza kukaa na mpira kwa muda mrefu atakuwa na faida sana. Jambo la nne, George William leo ameubonda sana. Jambo la tano, Hitimana ile midfield leo aliipatia sana. Mwisho wa siku Simba 2 KMC 2. Kama ambavyo umeweza kusikia kile ambacho amekisema Ambangile, unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini kitu gani ambacho umekiona na Ambangile hajakizungumzia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.